Nimekutana na swali hili mara nyingi zaidi, yaani watu wanauliza kwamba kwa nini kipindi cha zamani, enzi za mababu zetu ama enzi za mama zetu, changamoto za magonjwa haya mfano acid reflux, vidonda vya tumbo na magonjwa mengine kama pressure pamoja na sukari yalikuwa ni yanawapata hasa hasa ni wazee, lakini hivi sasa unamkuta mtoto mdogo anapitia changamoto hizi. Jibu ni moja tu. Zamani wazazi wetu ni walikuwa wanatumia vyakula vingi sana ambavyo ni vya asili, lakini hivi sasa teknolojia imekuwa kubwa, kwa hiyo vile vyakula ambavyo vilikuwa ni vya asili vinapotea. Ukizingatia hata ambavyo mtu analima mazao, ardhi inawekewa mbolea ambayo ni ya dukani, lakini mbegu pia zinakuwa ni za viwandani. Kwa hiyo ile hali ya asili inapotea kabisa. Ndio maana ongezeko la magonjwa mengi imekuwa ni swala ambalo kila mmoja analisikia masikioni mwake. Sasa ni nini ufanye ili uweze kuwa salama? Inatakiwa utumie detox package ambayo itakusaidia kuweza kuondoa kemikali sumu ambazo zinasababishwa na vyakula mbalimbali ambavyo unakula, lakini vinywaji mbalimbali ambavyo unatumia hasa hivi vya viwandani, lakini pia kuondoa sumu ambazo huwa zinatokana na matumizi ya dawa hizi, dawa kama vile antibiotic. Ikiwa kama unatamani kuweza kupata suluhisho la changamoto yako, aidha kuondoa sumu katika mwili ama unatamani kuweza kutibia changamoto yoyote katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, hakikisha unanipigia simu sasa ili niweze kukusaidia.